Nikamwambia Salah, ndugu yangu, wanafunzi wanaingia shule na mimi ninavyoona wazazi wao nikiwasaidia kwenye madaftari takuwa nimepiga pushi sehemu pazuri, au sio? Akaniambia Baba Levo, huu ni mwezi wa 12, hakuna kampuni yoyote itakupa hela mwezi wa 12. Nikasema wewe usinipe za kampuni, nipe zako, sitaki za kampuni, wewe nipe za kwako kwanza. Akanambia nitakuprintia madaftari. Sikilizeni hii, anasema Salah Mwarabu, angalieni hela ninapozitoa nyie. Anaongea Salah, kansela Salah, ananiambia Baba Levo, nitakuprintia madaftari kontena zima China na kulileta hapa Tanzania kwa ajili ya uende kuwasambazie vijana wako nini madaftari. Hapo hapo nikamdaka, nikasema hiyo nimeikubali, lakini kontena litachukua muda gani kutoka China mpaka kuja hapa? Na isha kwa mwezi wa 12. Tuprinti kwanza hizi za hapa wakati nasubiria la China. Sasa nikamwambia sasa hii ya kontena sasa ndio iwe ya kampuni, za hapa ziwe zako. Akanambia basi za hapa nakupa daftari 10,000 uende ukawagawie vijana wa Kigoma mjini. Nikatoka hapo nikaenda kwa kaka yake anaitwa GSM, mnamjua mumjui? Na mimi GSM namuonea sana kwa sababu ni tajiri sana. Sasa mtu kama ni tajiri tudokoe tulete huku, au sio? Nikaenda vivyo hivyo na yeye akashauri kama alivyoshauri Salah, kwa sababu daftari moja nimewambia vijana hapa walete maboksi ya madaftari. Hili ndio daftari ambalo lina chata GSM. Nitolee daftari tofauti tofauti zote hapa. Hili mliona hili? Hili daftari mpaka linafika Kigoma ni shilingi 1000 mpaka linafika hapa Kigoma. Lakini ukiprinti China hili daftari ni shilingi 300. Kwa hiyo wao wakaniprintia China, and then baada ya hapo mimi nitakuja kuyasambaza hapa madaftari bure. Kona GSM akaniambia kama mdogo wake, akasema Baba Levo, nitakwenda China wakuprintie madaftari kontena lingine. Kwa hiyo nitakuwa na kontena hizi, moja la Silent Ocean, lingine la GSM. Sasa kuna mtu mmoja akasema, oh, Baba Levo unaleta madaftari yameandikwa GSM LLL. Unajua kuna watu kwenye WhatsApp group haya, ndio maana nimetoka magrupu yote. Yaani kuna mtu anakuwa mwehu kwa sababu ya WhatsApp. Sasa okay, ili likiandikwa hapa juu GSM ina ubaya gani? Humu ndani ni GSM. Si watoto wanaandika tu, msiwatajimimi na watoto. Sasa wewe unataka nini? Na niliwaambia mpaka masoko ya jioni nitayabadilisha majina ili mradi nione mtu amefanya vitu vikubwa kwenye hayo masoko. Nisikilizeni. Hii huyu hapa ni Dar City, huyu Musa Mzenji ambaye alinisaidia ada za wanafunzi, alinipa naye madaftari haya hapa. Huyu ni mzee wangu, baba yangu mlezi Diamond Platnumz, alinipa madaftari yameandikwa WCB. Kuna mtu hataki, usiwape watoto madaftari yameandikwa WCB. Ina shida gani? Ina ubaya gani? Daftari limeandikwa WCB. Tena watoto haya ndio watayapigania kweli kweli. Yule kijana Muha anaitwa King D, anauza vifaa vya pikipiki, na yeye akanipa madaftari yameandikwa King D. Mtayakataa kwa sababu yameandikwa King D? Jamani, ina shida gani? Mbona kuna madaftari tumeona yamechorwa mbuni. Huyo mbuni ni nani? Yule Barongo ambaye amenisaidia ada kupitia kampuni yake ya Magic Builders International. Hao wanauza hii bidhaa inaitwa White Skim All Put, na wao wakanipa madaftari haya. Kwa hiyo hapa nilipo Pale store nina madaftari ya kuweza kusambaza kwenye shule zote na yatagawiwa bure, yameandikwa hapa no for sale. Kuna mwingine hapa Silent Ocean huyu hapa Salah. Lakini nikasema siwezi kuchukua tu madaftari kwa watu wengine bila mimi mwenyewe kuprint ya kwangu kama mbunge. Haya hapa yana sura ya baba la baba, ina ubaya gani? Yaani hii ndio inawakerakera tu watu wanaumia umia. Wanaumia nini? Kinachoumiza ni nini? Na huku nyuma nimemweka mama yangu Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye yuko huko anajimimina. Tunaenda kuyagawa bure. Nadhani tunaelewana vizuri. Lakini kuna jamaa yangu mmoja, yeye yuko Dodoma. Ana kampuni yake inaitwa Talatala, wana lounge, wana kila kitu, na yeye akanipa madaftari kwa ajili ya Talatala. Haya madaftari tunaenda kuyagawa bure. Na nilikuwa nataka haya madaftari tuyagawe hapa hapa. Lakini watu wameshauri, nisikilize. Watu wameshauri, wamesema ukiyagawa center kuna watu wengine watatoka majimbo mengine watakuja kuchukua madaftari ya watoto wetu. Kwa hiyo haya madaftari tuyapeleke shule, tukayagawie pale pale shule. Mwanafunzi ambaye anahitaji shule inamjua, tumpe madaftari.